Dhahire alladhi huwa ta'atun lirabbiki, ambako huko kuvaa hijabu huko ndiyo taa ya Mola wako.
No.
Ukivaa hijabu maana yake unamtii Mola wako. Wa khaliqik, na vile vile unamtii Mola wako ambaye aliyekuumba. Wa raziqik, na unamtii Mola wako ambaye yeye anakupa riziki, anafanya vitumbua vyako unavyoviuza hapo kila siku anakuletea watu. Lakini kuna baadhi ya watu wengine wanauza vitumbua kama wewe, lakini vitumbua vyao vinadoda na watu wanaishia vitumbua vile kuvila na kuvigawana. Lakini wewe unauza vitumbua vyako, basi Mungu anakuletea watu wanavinunua na vinakwisha, na unajiandaa tena kesho kupika vitumbua vingine. Huyo ndiyo Mungu ambaye aliyekuamrisha wewe uvae hijabu, na ndiye Mungu ambaye yeye aliyekuruzuku wewe. Kuna mwingine hali mpaka aende akaombi, kuna mwingine hali mpaka akaibe, mwingine haibi, mwingine hali mpaka akafanya dhulma, lakini wewe Mwenyezi Mungu anakupa riziki hapo hapo ulipo. Tena anakuletea watu kutoka sehemu mbalimbali. Watu wanatoka Majengo wanakuja kwako wewe hapo ulipo, wanakuja kununua vitumbua vyako. Watu wanatoka Upongoji wanakuja kununua vitumbua vyako. Watu wanatoka Ndara wanakuja kununua, wanatoka Ndara kuja kununua vitumbua vyako. Wanatoka Ngokoro kuja kununua tu. Mungu anakuletea watu. Huyo ndiyo Mola wako ambaye anayekuruzuku, ndiye aliyekuamrisha, ndiye aliyekuumba. Khaliqik, ndiye aliyekuumba. Kuna ambao Mungu amewaumba lakini sio kama wewe. Alhamdulillah, wewe Mungu amekuumba umekamilika, sura yako nzuri, bodi lako la mwili zuri, hata ukipita tu masha Allah, watu wote wanasema mama huyu namna anavyotembea, namna anavyokwenda katika ardhi, utamkuta kama vile yeye, utamuona kama vile yeye kajiumba. Hauna kasoro ya aina yoyote katika mwili wako. Mungu ndiye aliyekuumba, hakukupa makengeza. Kuna wanawake wengine wana makengeza, kuna wanawake wengine wana pua moja tu. Mungu kakupa matunda mapua mawili. Mungu kakupa midomo miwili. Mungu kakupa masikio mawili. Mungu kakuumba wewe, amekupa miguu miwili. Mungu kakupa midomo miwili. Mungu kakupa masikio mawili. Mungu kakuumba wewe, amekupa miguu miwili. Lakini kuna ambao Mungu amewaumba wanawake kama wewe, Mungu kampa mkono mmoja, Mungu kampa sikio moja, Mungu kamuumba kampa mguu mmoja, na kuna wengine miguu hata yote miwili hawana. Huyo ndiye ambaye aliyekuumba wewe. Kwa hiyo huyo mtii. Dhahire.
No.
Wa anti taishina fi kanafi, na wewe ndiye ambaye unaishi katika hifadhi yake. Unaishi katika hifadhi ya Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye anayekuhifadhi, watu wasikudhuru. Mungu ndiye anayekuhifadhi, watu wasikuue. Mungu ndiye anayekuhifadhi, wanyama wakali wasikukuue. Mungu ndiye anayekuhifadhi, magonjwa mbalimbali makubwa makubwa. Mungu ndiye anayekuhifadhi. Lakini kuna ambao maradhi hayo Mungu amewaachia wanayo, toka kaugua mpaka leo hii yumo ndani ya nyumba yake miaka 10, mpaka leo hii yumo ndani ya nyumba yake miaka 10, miaka 50, miaka 2, mwaka mmoja yumo ndani. Lakini wewe alhamdulillah unakaa katika hifadhi ya Mwenyezi Mungu.
Mzima wa afya. Watarfalina bineema, na unaishi wewe kwa neema yake Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye anayekupa neema. Qala taala, basi Mwenyezi Mungu mtukufu anasema waqarna fi buyutikunna, enyi wakina mama wa Kiislamu, enyi wakina mama wa Kiislamu, kaeni katika majumba yenu, kaeni katika majumba yenu, na kama mkitaka kutoka basi mtoke kwa nidhamu maalum ya Kiislamu, na kama mkitaka kutoka basi mtoke kwa nidhamu maalum ya Kiislamu. Lakini mwanamke endapo hawezi kutoka kwa nidhamu ya Kiislamu kwenda katika shughuli zake, kwenda katika biashara yake, kwenda katika kazi yake, kama hawezi kutoka katika masharti na sheria ya Kiislamu, ni bora akae nyumbani kwake. Mungu akasema waqarna fi buyutikunna, enyi akina mama wa Kiislamu, nyinyi kaeni katika majumba yenu. Dhahiri.
Naam.
Wala tabarrajna, na wala mnapokuwa nyinyi mnatoka mkaenda katika shughuli zenu, mkaenda katika haja zenu, basi msionyeshe vipambo vyenu.